Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa hatujui bado Viki yuko katika hali gani wala alikuwa na mipango gani mara baada ya kufika hapa nyumbani kwa Maritini na kukuta watu walikuwa wanahama. Tuje kwanza huku kwa Maritini Chalamila mwenyewe, ambaye kusema ukweli kabisa kitu pekee tunaweza kusema kuhusu yeye ni kwamba tunamuonea huruma kwa hali ambayo alikuwa nayo. Benjamin Ngoi ambaye alikuwa anamuona kwamba ni rafiki mwema sana aliyemsaidia sana kutoka polisi, ndiye alikuwa ni adui yake nambari moja kabisa, na sasa alikuwa anajifanya anamwombea msamaha kwa Rahima, na kumbe ulikuwa ni utapeli mtupu. Hii ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati huo wote Maritini alikuwa ametulia tuli tu. Alikuwa anaogopa sana hata kumuongelesha Rahima, kwa sababu tangu amemjua Rahima hakuwahi kabisa kumuona akiwa katika hasira kali za namna kama hiyo. Mbali na hapo, hakuwa na uhakika kama angesamehewa kwa jinsi vile ambavyo alikuwepo Rahima. Jazba zilikuwa zimezidi kipimo chake kabisa. Ngoi akajaribu kumsihi apunguze hasira zake na presha na warejee kuwa kama zamani, ikiwezekana waanze mipango ya ndoa upya kabisa kama ambavyo alikuwa anapanga zamani. Huo ulikuwa ni ushawishi mkubwa sana ambao Benjamin Ngoi alikuwa anaufanya bila Maritini kujua kwamba yalikuwa ni maigizo tu. Rahima taratibu alianza kupoa na kuwa mdogo, ambapo alimtizama Maritini na kisha kumsogelea karibu. Nimekusamehe baby, naomba usirudie tena basi kuniumiza. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Moyo wake Maritini ulipiga mkambo. Hakutaka kabisa kuamini kwamba eti alikuwa amesamehewa na kila kitu kingebaki kwa historia. Walikubatiana vizuri kabisa kwa nguvu, na huku nyuma Rahima pamoja na Ngoi walianza kutabasamu na kukonyezana. Walikuwa wanampaka mafuta Maritini kwa mgongo wa chupa, na ili kusudi kulipigilia hilo msumari, Rahima alitoa pesa shilingi 50,000 na kisha kumpatia Maritini akanunue nguo, na kwa sababu nyumbani hakukuwa na kitu chochote kile, basi ikamlazimu Benjamin Ngoi ajazie 300,000 kwa ajili ya kufanya manunuzi. Shukurani ambazo alikuwa ametoa Maritini kwenda kwa rafiki yake Benjamin Ngoi hazikuwa na kipimo kabisa. Akamfananisha Ngoi na Mungu mtu bila kujua kwamba huyo Ngoi ambaye alikuwa anamshukuru ndio alikuwa ni mchawi nambari moja. Tukielekea tena upande wa pili, katika vitu ambavyo vilikuwa vinamchanganya sana shangazi Mama Emi na kumfanya aumwe, ilikuwa ni kwenda kumjaribu mkuu wa jimbo la Moshi katika kanisa la KKKT Uuo, Mchungaji Geoffrey Urio. Aliunguzwa na moto vibaya mno shangazi huyo usiku huo na kumfanya akaendane mwezi mzima akiwa anaumwa. Akajiapiza kwamba hataweza kurudia tena kwenda kwa sababu alikuwa amenusurika kufa kabisa. Mara baada ya kupata nafuu akarejea tena kwa kasi kwa sababu zilikuwa zinahitajika kafara za damu. Usiku wa siku hiyo akafanya ajali mkoani Kilimanjaro katika eneo la njia panda. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwao kupata damu pamoja na nyama. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa zaidi shangazi ilikuwa ni kutoroka kwa Viki. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu kumtafuta kwenye rada zake haikuwa ni rahisi kabisa kumuona yuko wapi. Siku iliyofuata ikamlazimu amfuate mwenyekiti wa wachawi Bi Mtokota. Alikuwa ni bibi kizee wa miaka 75, lakini alikuwa anatisha mno kwa uchawi. Kazi ya kumsaka Viki ikaanza mara moja, lakini bado walishindwa. Hawakujua kabisa ni kwa nini walikuwa wanashindwa, lakini waliendelea tu kumtafuta bila kukata tamaa. Wiki nzima ilipita wakiwa wanahangaika tu kumtafuta Viki popote alipo, na baadaye walikubaliana kumtafuta mkuu wa wachawi nchi nzima, na hiyo iliwalazimu wapae na ungo mpaka Sumbawanga. Ulikuwa ni usiku mzito sana, lakini kwao ilikuwa ni kama kumekucha asubuhi. Ni kweli kabisa walisafiri mpaka mkoani Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. Waliweka kambi katika uwanja mkubwa wa Mandela. Hapo kulikuwa na wachawi wapatao 50.
Mkuu wa wachawi huyo alikuwa anatisha mno. Kichwani alikuwa na mapembe ya kutisha, ulimi wake pia ulikuwa ni mrefu na meno yake yalikuwa yamechongoka kama meno ya mnyama. Katika maisha yake yote, shangazi Mama Amy alikuwa hajawahi kabisa kukutana na huyo mkuu. Siku zote alikuwa anamsikia tu. Alikuwa anashangaa vile ambavyo alivyo, lakini hakutaka kulionyesha hilo waziwazi. Ujio wa Mama Amy katika eneo hilo ulikuwa rasmi kabisa, kwa sababu wachawi wote walikuwa wanajua kwamba alikuwa ni mgeni. Mkuu wao alimkaribisha vizuri na kumruhusu aeleze shida yake iliyompeleka pale. Kusema kweli kabisa, kikao kilikuwa kinaendeshwa kwa taratibu zote kama binadamu wa kawaida, kwa sababu kulikuwa na mwenyekiti na katibu pia. Wachawi walikuwa na malalamiko yao, hususan kuhusu wachungaji na mashehe ambao hawa kutwa nzima walikuwa na haribu mipango yao. Nilikuwa nahitaji dawa nzuri mkuu, kwa sababu ile dawa ya juzi haikufua dafu kabisa kwa yule ustadhi. Lakini pia nilikuwa na hoja nyingine. Nina mashamba yangu mengi ambayo nilikuwa naomba msaada wa kulimiwa. Hayo ndiyo yalikuwa ni malalamiko ya wachawi katika mkutano huo. Mama Amy naye alieleza shida yake na kulalamika kwamba alitoka Arusha kufuata dawa hiyo. Swala hilo halikuwa ni tatizo. Akaitwa na kisha kupewa hirizi ambayo hii ilikuwa na pumua, ambapo pia alipewa mayai mawili ya kenge na kitovu cha mtoto mchanga. Nenda kwenye kaburi la Viki, fukia hivyo vitu pale leo hii. Kesho endelea kumtafuta, utamwona. Alikuwa anazungumza pale huyo mkuu wa wachawi. Mama Amy alikuwa na furaha sana mara baada ya kuambiwa hivyo. Alichofanya kabla ya kikao kuisha, alipanda juu ya ungo na kisha kupotelea hewani, ambapo huko alikwenda kutua kwenye kaburi la Viki Arusha, na akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa, na kisha akarejea zake nyumbani kwa sababu asubuhi ilikuwa imekaribia kufika. Ingekuwa ni hatari sana kama mwanga ungemkuta akiwa bado anaendelea kuanga. Akiwa katika usongo wa hali ya juu kabisa. Siku inayofuata Mama Amy mara baada ya kuweka sinia lililokuwa na maji ambayo yalikuwa yamechanganywa na damu ya mtoto mchanga, akamwona Viki kwenye sinia. Furaha ambayo alikuwa nayo haikuwa na kipimo chake. Alicheka na kuambia wachawi wenzake wanatakiwa kupana ungo mara moja pamoja na fisi mpaka Dar es Salaam kwenda kumsaka Viki ili kusudi wamrudishe katika himaya yao. Tukirejea tena huku Dar es Salaam Tanzania, ulikuwa na usiku wa saa 8. Viki bado alikuwa yuko macho tu, na hii leo ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zote. Siku hiyo aliamua kukesha kwa kusoma kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa On My Wedding Day, ambacho kilimfanya azame katika dimbwi la hadithi hiyo. Akiwa katikati ya kusoma kitabu hicho, ghafla alihisi kichwa chake kilikuwa kinamuuma na usingizi mzito sana ulikuwa unamnyemelea machoni. Viki alijitahidi sana kupambana na usingizi, lakini jambo hilo halikuwezekana. Alivyotaka kusimama kutoka kwenye kochi aende kitandani, alishindwa pia, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa na uchovu. Na mwisho kile ambacho alifanya ilikuwa ni kupandisha miguu yake juu na kisha kuvuta mto ambao aliuweka nyuma ya kichwa chake. Hakuelewa kabisa wala kuona kwamba kulikuwa na kundi la wachawi lilikuwa limeingia chumbani kwake, na bado alikuwa ndani ya hoteli ambayo alikuwa amefikia, na kwa muda huo walikuwa wanataka kumchukua. Isingekuwa rahisi kabisa kumchukua. Ilikuwa ni lazima kwanza wachawi wampake dawa ya pumbazo iliyokuwa na usingizi mzito. Viki alivyolala tu, babu mmoja wa kichawi akasogea karibu na kuanza kumnyonya shingo na kumfanya Viki arusherushe miguu yake huko na kule. Viki alianza kukosa pumzi, na alipokuwa anajaribu kujiinua alikuwa anashindwa kabisa. Staili hiyo aliikumbuka vizuri kabisa kwamba ilimtokea kipindi yuko hospitalini. Lilikuwa ni jinamizi ambalo lilikuwa linamkaba shingoni mwake. Kwa mbali Viki alianza kusikia simu yake ilikuwa inaita, lakini hakuwa na uwezo wa kuinuka sehemu ambayo alikuwepo na kwenda kuichukua simu. Alivyotaka kuzungumza hata hakuweza pia kuzungumza. Akiwa katikati ya kupoteza fahamu na nguvu, akaona mlango ulikuwa unafunguliwa. Akamwona mzungu Katz Bernard alikuwa na mfuko wa chakula alikuwa anaingia. Pumzi zikazidi kumuishia Viki. Akaona giza nene na mbele yake pale pale akapoteza fahamu. Mzungu Katz Bernard alianza kuhisi kama vile alikuwa anachanganyikiwa, na ilikuwa ni mara baada ya kumuona Viki alikuwa amelala chali, alikuwa anarusharusha miguu yake huko na kule mithili ya kuku ambaye alikuwa anachinjwa. Hakujua kabisa ilikuwa ni kwa muda gani alikuwa amefika, lakini ghafla tu chakula ambacho alikuwa amebeba kilikuwa chini kimedondoka. Akamsogelea kwa haraka Viki na kuanza kumtingisha na huku alikuwa anamuita jina lake, lakini hilo halikutosha kabisa. Akambeba mikononi mwake na kuanza kutoka naye nje, na huku alikuwa anaomba msaada kwa wahudumu ambao walikuwa pale mapokezi. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde chache tu, Vicky tayari alikuwa ameingizwa ndani ya taksi na safari ya kuelekea hospitalini ikaanza mara moja, na huku mzungu Katsi alikuwa anaonekana wazi ni kama mtu ambaye alikuwa amerukwa na akili. Alivyomshika pua yake Vicky aligundua kwamba hakuna pumzi ambayo ilikuwa inatoka. Hilo ndilo likamfanya Katsi apige yowe akiwa anamtaka dereva taksi akanyage mafuta mengi kuwahi hospitali. Tafadhali sana, unaweza kuongeza spidi zaidi? Mzungu Katsi alikuwa anapaza sauti kumwelekezea dereva taksi, na huku alikuwa anatetemeka. Machozi pia yalikuwa yanamtoka. Kwa haraka na kwa muda uliopo isingekuwa rahisi kumpeleka hospitali yoyote zaidi ya Muhimbili. Gari iliingia moja kwa moja mpaka getini katika hospitali hiyo, na kabla gari haijasimama Katsi alishuka na huku alikuwa anapiga kelele kuomba msaada. Wauguzi walifika kwenye gari kwa haraka haraka na kisha kumshusha Vicky na kumweka juu ya machela. Wakati huu wote tayari mzungu Katsi alikuwa anabubujikwa na machozi. Alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia. Alikuwa anatamani kile ambacho alikuwa anafikiria kisiweze kutokea kabisa, kwa sababu hakuwa tayari kabisa kuona anampoteza Vicky. Akiwa pembeni anafuata machela, ndipo sasa aliposimamishwa mara baada ya kufika mlangoni. Alikuwa anatamani kuingia ndani kabisa na akaanza kuleta ubishi, lakini hakuruhusiwa, ikambidi asimame nje, na huku alikuwa anazunguka huku na kule. Mpime presha pamoja na mapigo ya moyo. Daktari alikuwa anatoa maelekezo hayo mara baada ya kuingia ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini manesi walipomwona Vicky waliamini kabisa kwamba sio rahisi kuwa hai, japokuwa walikuwa wanafanya kama vile dokta alikuwa ameagiza. Dokta, nesi mmoja aliita pale kwa sauti ya pupa. Vipi tena? Dokta Honest akauliza pale swali. Namna vile ambavyo alimuona nesi alikuwa ameduaa, ilibidi aulize kwa mshangao kwamba kulikoni? Tumechelewa dokta. Nesi alikuwa anazungumza vile. Hakukuwa na lolote la kubishia zaidi ya daktari kuchukua kipimo cha kupima mapigo ya moyo ili kusudi kuhakikisha kile ambacho alikuwa ameelezwa. Alivyopima ni kweli kabisa hakuwa na kitu chochote. Mapigo ya moyo yalikuwa tayari yamesimama, kumaanisha kwamba mgonjwa aliyelala tayari alikuwa amefariki dunia. Dr. Honest alishusha pumzi nzito mara baada ya kumkumbuka Curtis ambaye huyu alikuwa nje na alikuwa analia kama mtoto mdogo. Hata hivyo alikuwa anajisikia vibaya sana mgonjwa kumfia katika mikono yake. Alikuwa na tatizo gani? Ndio anajaribu kutazama hapa. Hakuna hata mtu mmoja kati ya madaktari ama wauguzi ambaye alikuwa anajua kwamba ndani ya wodi hapa pia kulikuwa na kundi la wachawi wasiopungua 10. Ilikuwa ni lazima tu amchukue Victoria kwa namna yoyote ile na kumrudisha tena kule kwenye himaya yao. Vicky hakuwa amekufa kama ambavyo walikuwa naona katika ulimwengu wa kawaida, bali alikuwa amesimama pembeni na huku alikuwa analia machozi, na alikuwa anamuomba sana shangazi yake Mama Amy asimrudishe kule ambapo alikuwa amemtoa, kwa sababu kulikuwa na mateso makali mno. Lakini licha ya Vicky kulia sana, bado hilo halikuwezekana kubadilisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake. Badala yake alipigwa na mkia wa jongoo uliokuwa na dawa na kufanya nyamaze. Kilichokuwa kinasubiriwa hapo na wachawi zilikuwa na maiti mbili za watoto wachanga, ndio sasa wapate nguvu za kuondokea. Hiyo sasa ikamfanya mchawi mmoja ayeyuke na akaingia moja kwa moja ndani ya wodi la kina mama wajawazito na watoto waliokuwa wanazaliwa. Hakuna kitu ambacho alikuwa anamshukuru zaidi Mungu wake kama kumsaidia kupata mtoto. Kwa miaka mingi sana alikuwa amehangaika kumwomba Mungu wake kumpatia mtoto, na alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku moja mke wake atashika ujauzito na yeye ataitwa baba. Alikuwa ameshaenda kwa waganga wa kutosha na kumaliza pesa zake nyingi, lakini mwisho wa siku bado hakufanikiwa kupata mtoto na hatimaye kuamua kurejea tu kwa Mungu wake. Na hiyo ikawa haitoshi, alikuwa na kesha akifunga na kuomba kila kukicha ili kusudi mke wake apate ujauzito, na mke wake alikuwa anamfariji kwamba ipo siku atashika ujauzito. Ndugu zake waliunda magenge na kumwambia kwamba aachane kabisa na mke wake kwa sababu alikuwa anajaza tu choo na kumaliza masofa, kuzaa alikuwa hazai. Walikwenda mbali zaidi na kumtafutia mwanamke mwingine, lakini bado Ezekiel Joash hakuyumba wala kutetereka.
Ilifika kipindi mama yake mzazi akamwambia achague moja kati yake ama mkewe. Naona sasa Ezekiel hutaki kabisa kunielewa mimi kama mzazi wako, si ndio? Sasa ni hivi. Hapa utachagua moja. Mimi mama yako niliyekuzaa na kukulea tumboni mwangu miezi 9, ama huyo mgumba wako asiyeweza kuzaa. Mama yake siku hiyo hakupitisha kabisa maneno, na alikuwa anazungumza hayo yote pembeni kukiwa na watoto wake wa kike, yani dada zake na Ezekieli. Mbali na hapo, mama huyu alikuwa anazungumza kwa sauti kiasi kwamba mke wa Ezekieli alikuwa anasikia kila kitu akiwa chumbani. Muda wote mwanamke huyu alikuwa analia machozi tu na kuiona dunia ilikuwa ni chungu. Alikuwa yuko tayari kwa lolote lile. Ezekieli Joash alisimama na kisha kuwatazama wote kwa zamu. Mama, naomba nisikilize vizuri kabisa. Ninajua wazi kwamba wewe ni mzazi wangu, lakini siwezi kabisa kuachana na mke wangu kisa tu azai. Kwani mtoto yeye ndio anapanga kwamba apate ama asipate? Si majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu, mtu anasubiria tu Mungu atakapomjalia kupata mtoto. Kwa sasa vyovyote utakavyoamua kama mzazi sawa tu, lakini siko tayari kumwacha mke wangu hata mara moja. Unasemaje Ezekieli? Mama mtu alikuwa anashangaa kweli kweli kusikia maneno hayo ya mtoto wake. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa ametegemea kupewa jibu kama hilo. Sijapenda kabisa kukuvunjia heshima mama yangu, lakini huo ndio msimamo wangu kuanzia sasa. Huyu ni mke wangu wa ndoa kabisa na siwezi kumwacha. Kupata mtoto ni Mungu ndio anapanga mama. Sio kwamba mwanamke anaamua tu kwamba leo niende dukani nikanunue mtoto na nirudi naye nyumbani. Hapana. Ni Mungu ndio anapanga, anamjalia mwanamke mtoto pale ambapo anaona inafaa. Ezekieli alikuwa anazungumza pale kwa hasira kabisa mbele ya mama yake, na huku alikuwa anatetemeka midomo yake. Alikuwa anampatia majibu hayo mama yake, lakini moyo wake ulikuwa unamuuma sana kwa sababu alikuwa anaamini shetani yuko kazini na alikuwa anajaribu kuitingisha familia yake. Hata hivyo alikuwa hana namna. Ilikuwa ni lazima tu amkingie kifua mke wake. Tangu siku hiyo mama yake akaondoka pamoja na dada zake, wote wakamwachia nyumba, lakini hakujishughulisha nao kabisa. Ezekieli aliendelea tu kumwomba Mungu wake amwepushe na hilo jaribu. Hatimaye miezi 5 baadaye mke wake alishika ujauzito. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni furaha kubwa sana, lakini hakuacha kuomba kwa sababu mauzauza ambayo alikuwa anayapata pamoja na majaribu yalikuwa ni makubwa sana, na alikuwa anaamini kivyovyote vile kwamba kulikuwa na nguvu za giza. Lakini bado Ezekieli alikuwa anazidi kumwomba Mungu wake, na mara nyingi Ezekieli alikuwa anafunga na kusali mpaka miezi 9 inatimia. Siku hiyo usiku wa saa 2 mke wake alikuwa anapelekwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kujifungua. Ezekieli siku hiyo hakuenda peke yake hospitalini, aliongozana na mtumishi wa Mungu mchungaji Julius Kandege. Walifika hospitali na kisha kuanza kuomba na kumshukuru Mungu. Hata hivyo mchungaji Kandege alipata wasaa wa kuzungumza na wagonjwa mbalimbali katika wodi na kisha aliondoka zake na kumwacha Ezekieli Joash mwenyewe akiwa pamoja na mke wake. Majira ya saa 7 za usiku mtoto wake alianza kulia kwa sauti mpaka sauti ilikauka na alikakamaa kabisa. Kwa mara ya kwanza hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu mtoto wake, lakini sasa imani ndani yake ilimsukuma kwamba asali na kukemea. Pale pale bila kuchelewa akaanza kumwomba Mungu wake. Sauti ya Ezekieli akiwa na swali ilikuwa ni nene kiasi iliyokuwa na bezi. Kwa mara ya kwanza wagonjwa walianza kulalamika kwamba alikuwa anawapigia kelele. Lakini sasa baadaye wote walikaa kimya mara baada ya kusikia kishindo kizito juu ya bati. Mama wa pembeni ambaye alikuwa amelala akainuka na kisha kutaka kumsogelea Ezekieli kumdhuru ambaye alikuwa anasali, lakini alidondoka chini kama mzigo na kuanza kujikuna. Ndani ya wodi kulikuwa na hekaheka isiyokuwa ya kawaida. Kulitokea hali ya kushangaza ambayo iliwafanya wamama waanze kukanyagana. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mama mnene mtu mzima alikuwa ametokeza kwenye kona ya ukuta na alikuwa amevaa kaniki nyeusi. Macho yake yalikuwa ni ya paka. Alikuwa ni kama vile anamrushia vitu Ezekieli ambaye bado alikuwa anamuomba Mungu wake. Hata hivyo mama huyo alionekana kushindwa kwa sababu aliomba na kuanza kukaa chini. Sauti za paka, bundi pamoja na popo zilikuwa zinasikika. Lakini bado Ezekieli hakuacha kabisa kumwomba Mungu wake aliyejua ampatie nguvu za kupambana na wachawi. Alikuwa anazidi kukemea tu kwa kiasi cha kutosha na kuzikataa roho zote za mauti. Kitendo cha kufumbua macho yake, Ezekieli hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona.
Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mamake mzazi alikuwa amevaa kaniki. Macho yake yalimtoka, lakini hakuacha kabisa kukemea. Mama yake mzazi ndio alikuwa ni yule mchawi aliyesimama kwenye kona na huku amevaa kaniki nyeusi. Dokta. Huku upande wa pili wa wodi nesi alikuwa anasikika alikuwa anapiga kelele. Kidogo adondoke kabisa, kwa sababu haikuwezekana hata kidogo mgonjwa ambaye alikuwa amefariki dunia afumbue macho ghafla. Hata Dr. Honest alipogeuka ilikuwa ni kidogo apige mweleka na kudondoka chini. Vicky alikuwa yuko macho, alikuwa anatazama huku na kule. Mbaya zaidi alikuwa amelala kwenye machela na huku anahema juu juu. Tukio hilo likamfanya nesi arudi kinyume nyume na kutimua mbio mpaka miguu yake ikagusa kwenye kisogo, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba mtu akifa hawezi kufufuka hata kidogo. Huku upande wa pili wa hospitali Ezekieli alikuwa anaendelea tu kuwaombea wagonjwa usiku huo. Wenye magonjwa sugu walikuwa naombewa, viwete pia walikuwa naombewa, vipofu pia walikuwa naombewa. Akapata umaarufu ghafla Bwana Ezekieli kwa sababu kila mgonjwa ambaye alikuwa anamuombea alikuwa anaonekana kupata nafuu, na kila mgonjwa ambaye alikuwa amesikia habari zake Bwana Ezekieli alikuwa anatamani kumuona na kuombewa na yeye. Mtoto wake mchanga aliyezaliwa leo ambaye ndio alikuwa anataka kuchukuliwa na wachawi kwenda kuzimu, alikuwa amefanikiwa kumkomboa na sasa alikuwa anaendelea vizuri. Nasumbuliwa sana na shangazi yangu, anataka kunipeleka msukule na. Vicky alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza na Ezekieli. Alikuwa anamwaga machozi kwa uchungu mno. Vicky hakutaka kabisa kuamini kwamba eti leo tena alikuwa amenusurika kwenye mdomo wa mamba. Chukua nambari zangu za simu na usiache kabisa kunitafuta. Lakini pia kubali kwamba kila kitu Mungu anaweza kufanya. Muombe sana Mungu wako na kila kitu kitakuwa sawa. Ezekieli alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anamshukuru Mungu kwa sababu kupitia yeye aliweza kuwafungua watu wengi na kuwakomboa wagonjwa mbalimbali ambao walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, wote walikuwa wamekombolewa. Na kumbe watu wengi walikuwa wamejazana hospitali wakidhani kwamba walikuwa naumwa na hawaponi, na kumbe hivyo vyote vilikuwa ni vifungo vya wachawi tu. Tukielekea tena upande wa pili, ilikuwa ni vigumu sana kwa Benjamin Ngoi kuachana na Rahima, mrembo wa Kiarabu huyu. Licha ya kwamba Rahima alikuwa amerudiana tena na Martin Chalamila na kuwa kama zamani, lakini huku pembeni bado walikuwa wanamzunguka Martin na walikuwa wanaendelea kufanya ushenzi wao kila pale ambapo walikuwa wanahitaji kufanya. Mbaya zaidi, wakati mwingine walikuwa wanafanya mapenzi ndani ya gari la Bwana Benjamin Ngoi na tena wakiwa nje ya nyumba ya Bwana Martin. Martin Chalamila hajawahi kabisa kuhisi hata kidogo kwamba rafiki yake Benjamin alikuwa anatoka na mkewe, na hakuwa na nguvu tena ya kuzungumza kitu chochote kwa sababu hakuwa na mbele wala nyuma katika maisha. Kwa hivyo sasa hiyo ilipelekea awe anamtegemea mpenzi wake Rahima pamoja na rafiki yake Benjamin Ngoi katika kila kitu. Hata hivyo hakuacha kuzunguka na viti vyake akiomba kazi sehemu mbalimbali, ambapo aliambulia kumaliza soli za viatu vyake na bahasha tu basi, lakini kazi hakuwa anapata. Siku zilikuwa zinakwenda mbele tu na maisha yalikuwa yanaendelea kumpiga Bwana Martin. Akauza na gari lake kwa bei ya hasara ili kusudi ajikimu kimaisha. Akaanzisha biashara ya nafaka akiuza vyakula vya jumla, lakini miezi mitatu baadaye alifunga biashara yake kutokana na kuingiza hasara kila kukicha, na kutokana na msongo wa mawazo ambao alikuwa nao, akajikuta alikuwa anaingia katika pombe na kulewa hovyo. Lakini Martin, tambua kabisa kwamba hili silo suluhisho rafiki yangu. Kwai alikuwa anazungumza vile siku moja wakati yuko pamoja na Martin. Alikuwa anamsikitikia sana rafiki yake na kutaka wazungumze. Kwa sasa Kwai, unataka nifanye kitu gani? Mimi nimeshafeli kabisa kimaisha, hali ndo kama hii ambayo naiona Kwai. Kwa sasa unahisi kwamba kulewa pombe ndio suluhisho, si ndio? Hebu jitazame kwanza Martin. Alikuwa anazungumza pale Kwai. Martin akasimama kwa kupepesuka na huku alikuwa anajikagua kuanzia juu mpaka chini. Mbona nipo fresh tu Kwai? Sijakwambia ujitazame jinsi ulivyo, labda ulivyovaa, hapana. Nilikuwa namaanisha kwamba jitazame jinsi maisha yako yalivyo kwa sasa Martin. Kwa sasa Kwai, unataka nifanye kitu gani? Mimi nitakupatia kazi pale ofisini kwangu.
Vaa vizuri na kisha kesho uje kuanza kazi. Kwai, usinichekeshe bwana. Hebu ninunulie kwanza bia mimi niendelee kufurahia maisha hapa. Sitani kabisa Maritini. Kama upo tayari kuanza kazi ofisini kwangu, basi njoo mara moja kesho uanze kazi. Lakini sikulazimishi, ni hiari yako. Mimi niko tayari kabisa Kwai, hata sasa hivi tu. Basi kesho mapema kabisa asubuhi njoo ofisini kwangu pale. Mimi bado naamini kabisa Maritini kwamba nafasi ya kuinuka tena ipo. Alikuwa anazungumza pale Kwai. Kusema kweli kabisa Maritini hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Pale pale alihisi pombe zilikuwa zimemuisha kabisa kichwani mwake. Akamshukuru sana rafiki yake Kwai kwa sababu ndio angekuwa ni mwanga katika maisha yake yajayo. Waliagana, na kwa sababu Maritini hakuwa na usafiri, ili malazimu Kwai amrudishe mpaka nyumbani kwake na kisha yeye arejea nyumbani kwake. Lakini pia Maritini nakushauri kwamba kaa mbali na Ngoi. Yule sio mtu mzuri kabisa Maritini. Na kusisitiza hili. Ngoi mimi namjua vizuri kabisa A mpaka Z. Nimekusikiliza walivyosema kwamba alikusaidia kutoka kule kituoni. Lakini nakuambia ukweli kabisa Maritini, Ngoi sio rafiki mwema. Achana naye. Kwai alikuwa anazungumza hivyo kwa sauti ya uchungu kiasi kwamba alikuwa analengwa na machozi. Ni wazi kabisa Kwai alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anamjua vizuri kabisa Benjamin Ngoi kwamba hakuwa ni mtu mzuri. Lakini sasa maneno hayo kwa Maritini yalikuwa yanaingilia sikio la kushoto na kutokea sikio la kulia. Hakutaka kabisa kumsikiliza Kwai hata kidogo, kwa sababu Benjamin Ngoi alikuwa amemsaidia kwa mambo mengi sana tangu amekumbwa na matatizo. Inakuwa vipi sasa leo aambiwe kwamba eti alikuwa ni mtu mbaya? Maritini aliteremka ndani ya gari, lakini alishtuka sana mara baada ya kuliona gari la Benjamin Ngoi liko nje ya nyumba yake. Hakujua kabisa Benjamin Ngoi alikuwa amefuata kitu gani hapa nyumbani kwake, lakini alitembea taratibu na kulisogelea gari. Akagonga kioo cha gari. Hakuweza kuona ndani kulikuwa na kitu gani kwa sababu vioo vilikuwa vyeusi, na hiyo ilimfanya Rahima ambaye alikuwa ndani ya gari ainame kidogo. Benjamin Ngoi akaruka upande wa dereva na kisha kufunga zipi ya suruali kwa sababu Rahima alikuwa anacheza na mdudu wake ndani ya gari. Vipi Maritini? Ngoi mara baada ya kushusha kioo cha gari akauliza pale swali. Alikuwa ni mkali lakini mwenye adabu, akiwa anajaribu kumdadisi Maritini kama alikuwa amegundua kitu. Ah, safi tu ndugu yangu. Naona leo umenifanyia surprise. Na nilikuwa niko Mikasa Lounge pale, nikaona nije mara moja kukucheki hapa nyumbani. Ama nimefanya vibaya Maritini? Ah, hapana kabisa ndugu yangu. Mbona hujaingia ndani sasa? Shemeji yako hayupo ndani au? Ndio kwanza nilikuwa nafika hapa, tumepishana kama dakika 2 tu. Hata ndani bado sijaingia. Sawa basi wacha nimpige simu shemeji yako. Alikuwa anazungumza vile Maritini na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni. Ni jambo lililomfanya Rahima hisi tumbo lilikuwa linamuuma. Benjamin Ngoi alipigwa na mshtuko mkubwa kwa sababu simu ya Rahima ilikuwa ndani ya gari, tena pembeni ya gia pale pale ambapo Benji alikuwa amekaa. Na alivyotaka kuiwahi ili kusudi aizime isianze kuita, tayari alikuwa ameshachelewa kwa sababu simu ilianza kuita ndani ya gari na kumfanya Maritini apigwe na butwa. Alishindwa kabisa kuelewa kama alikuwa anasikia vibaya ama ndio ilikuwa ni kweli kabisa simu ya mke wake Rahima ilikuwa anaita ndani ya gari la rafiki yake Benjamin Ngoi. Mapigo yake ya mbio bwana Maritini yalianza kwenda moyo ghafla. Nywele zake zote zikaanza kumsimama. Alikuwa anahisi kama vile damu yake ilikuwa imeacha kutembea kwa muda. Alichofanya ilikuwa ni kuchungulia ndani ya gari ili kusudi kuhakikisha kama kweli simu ambayo ilikuwa anaita ilikuwa ni simu ya mke wake Rahima ama ni kwamba tu milio ilikuwa inafanana kama ambavyo alikuwa anajipatia moyo. Maritini akazidi kuvurugwa zaidi mara baada ya kuona simu ya Rahima iko pembeni ya gia ndani ya gari la Benjamin Ngoi, ambaye huyu alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Na katika kujitafakari na kujiuliza maswali, mlango wa nyuma ukafunguliwa. Surprise baby. Happy birthday mume wangu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Rahima. Ilimshtua sana Maritini ambaye huyu alikuwa amepigwa na mshangao. Mapigo yake ya moyo sasa yakatulia mara baada ya Rahima kuanza kumbusu na kumkumbatia, akimwambia kwamba hiyo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
Kwa sasa walikuwa wanataka kumfanyia surprise. Na ni kweli kabisa msikilizaji, haikuwa ni utani. Siku hii ya leo ndio ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Lakini sasa kutokana na mawazo chungu mzima na maisha kumzonga, hakuwa anakumbuka kabisa kwamba leo ni birthday yake. Benjamin Ngoi ambaye alikuwa ndani ya gari alishusha pumzi ndefu na kumshangaa Rahima namna vile ambavyo alikuwa amelibadilisha tukio hilo la fumanizi mpaka kwa surprise. Kusema kweli kabisa ni kitu ambacho hakuwa ametegemea kabisa. Lakini pia Rahima hakuishia hapo. Pembeni yake alikuwa na mfuko uliokuwa na zawadi ya nguo pamoja na viatu. Alivitoa na kisha kumkabidhi Maritini ambaye muda wote alikuwa amepigwa na butwa. Alikuwa katika mshangao uliochanganyikana na furaha pia. Ndugu yangu, hivi ni kweli kabisa wewe ndio wakunifanyia hivi na shemeji yako? Maritini alikuwa anauliza vile swali kwa namna ya kumtupia lawama Ngoi iliyojaa furaha ndani yake. Yaliyotokea usiku huo kwake ilikuwa ni kama historia. Na ili kusudi kupotezea hilo, wakamwomba Maritini ajiandae ili kusudi watoke wakale chakula cha usiku na kusherehekea. Nenda pia na hizi nguo baby, kabadilisha kabisa nguo ndani, utatukuta hapa hapa tunakusubiria. Rahima alikuwa anazungumza vile na kumkabidhi Maritini mfuko uliojaa nguo. Mara baada ya kumuona alikuwa ameingia ndani, akamgeukia Ngoi na kisha walitabasamu. Aise, kusema kweli kabisa wewe mwanamke ni kiboko kabisa Rahima. Tulia baby. Mjini hapa akili yangu inafanya kazi kama mchwa masaa yote 24. Alafu baby, samani zile nguo nilikuwa nimekununulia wewe unajua eh. Kwa hivyo imebidi nimpatie tu ili kusudi kuokoa jahazi. Usijali kabisa mpenzi. Cha msingi mambo yamekwisha basi. Yaani hapa tayari kama ni mbuzi ameshaelekea Kibra. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Rahima pamoja na Benjamin Ngoi walijisifu kwa namna vile ambavyo walikuwa wamemzunguka Maritini na kumpumbaza kwa zawadi ambazo alikuwa amempatia. Maritini Chalamila alitoka na huku tayari alikuwa amevaa nguo mpya, ambapo fulana aliyovaa ilikuwa ni kubwa kiasi, ilikuwa ni kama bwanga kwake, lakini hakusema chochote, na kwa sababu ilikuwa ni zawadi basi ilikuwa ni lazima tu apokee. Lakini kishingo upande, kwa asilimia zote 102 walifanikiwa kumpumbaza Maritini Chalamila, kwa sababu usiku huo ni kweli kabisa walikwenda kwenye mgawa mkubwa, wakala na kunywa, kisha Benjamin Ngoi akawarudisha tena nyumbani. Shukurani ambazo Maritini alikuwa anatoa hakuweza kabisa kuelezea kiwepesi, kwa sababu alikuwa anamuona rafiki yake Benjamin Ngoi alikuwa ni zaidi ya ndugu yake katika maisha yake, maana alikuwa anamsaidia kila pale ambapo alikuwa anahitaji msaada. Maritini alirejea nyumbani akiwa pamoja na mke wake Rahima, na walikuwa na furaha zote. Na ili kupigilia msumari penzi lake na kumpumbaza Maritini zaidi, siku hiyo Rahima alijitahidi sana kumpatia penzi motomoto, kwa sababu alimpatia penzi kwa staili zote ambazo alikuwa anazijua. Na mwisho kabisa alikaa juu yake, na huku kama alikuwa anaendesha farasi, na huku alikuwa anazungusha kiuno chake kama feni mbovu. Maritini yeye alikuwa amelala chali, anahemeana tu kama beberu la mbuzi. Bebi, nishike hapa basi. Rahima alikuwa juu ya kiuno cha Maritini. Akachukua mikono yake bwana Maritini na kisha kuiweka juu ya chuchu zake, na huku alikuwa amefumba macho kusikilizia utamu. Lakini hakuishia hapo. Alitoa mikono ya Maritini na kisha kuiweka kiunoni mwake kwenye nyonga, na huku bado alikuwa anaendelea kuzungusha kiuno tu mtoto wa Kipemba. Baby, baby, nishike kiuno hivyo hivyo. Nasikia raha baby. Usiache baby. Rahima alikuwa anazidi kumpagawisha tu jamaa yetu Maritini. Maritini naye alikuwa anazidi kupeleka majeshi. Mwisho wa siku akampindua na kisha kumweka chuma mchicha. Yaani Rahima alikuwa ameshika kitanda na Maritini alikuwa amepiga magoti nyuma yake, na alikuwa amemkamatia kiuno kwa kutumia mikono yake yote miwili. Alikuwa anapapasa kiuno chake na huku akiwa anakwenda mbele na kurudi nyuma. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, Maritini ndio alikuwa anazidisha kasi ya mchezo, na huku mkono wake mmoja akiwa ameweka juu ya ikulu ya Rahima, sehemu ya juu ya mgodi akiwa anapapasa mgodi. Kwa Rahima ilikuwa ni raha kidogo adondoke na kuzimia. Alikuwa anazidi kumpagawisha Maritini kwa sauti za mahaba wakati mchezo unaendelea. Maritini si akajua na kwamba alikuwa anamkomesha mtoto wa kike, Na kumbe Rahima alikuwa anafanya maigizo makusudi kabisa ili kusudi kumpumbaza Martin kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea. Sauti za puani ambazo Rahima alikuwa anatoa zilifika mwisho, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wote kufika kileleni kwa wakati mmoja. Martin aliendelea kuwa na wakati mgumu zaidi katika maisha yake, na hasa mara baada ya kuamka asubuhi na kukuta kitu ambacho kilimshangaza mno na kilimuumiza akili yake na kichwa kwa wakati mmoja. Mbali na kupata kazi kwa Bwana Kwai akiwa kama muhasibu katika kampuni yake, lakini sasa kitendo hichi ambacho kilikuwa kimemtokea leo kilikuwa kimemvuruga akili yake. Nje ya mlango wake alikuta kapu ambalo ndani yake kulikuwa na mtoto mchanga. Hakupata shida kabisa kujua ni nani ambaye alikuwa amemtelekezea mtoto, kwa sababu ndani ya kapu hilo pia kulikuwa na ujumbe uliokuwa unajitosheleza kabisa. Nimechoka kulea mkojo wako Martini. Baki na mkojo wako. Mimi ni Monica. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe ambao Martini alikuwa ameachiwa kwenye kikapu pamoja na mtoto. Kusema kweli kabisa, ulikuwa ni ujumbe wa kutisha na kuhuzunisha, kwa sababu unyama ambao alikuwa ameufanya Monica ulikuwa ni mkubwa mno. Hata hivyo, Bwana Martini mara baada ya kuchukua kapu hilo ambalo ndani yake kulikuwa na mtoto na kuingia nalo ndani, akamwelewesha mpenzi wake Rahima, ambaye huyu alikunja sura pale pale na hakutaka kabisa kubadilisha maneno. Alimwambia ukweli kabisa Martini. Sasa Martini, hapa naona utachagua kitu kimoja. Utachagua kubaki na mimi ama kubaki na hicho kifaranga chako. Usinijaribu kabisa Martini, na ninaona unataka kunipanda kabisa kichwani. Kunijue vizuri eh? Hapana, lakini sio hivyo mke wangu. Nimemkuta mtoto hapo nje na ni malaika wa Mungu, hana makosa. Malaika wa Mungu ama kishetani kidogo hicho. Tafuta pa kumpeleka Martini. Mimi sitokuwa na muda wa kukaa na kifaranga cha mtu hapa ndani. Kwa sasa naelekea kazini. Nitakaporudi nisimkute. Alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli Martini. Siku hiyo kusema kweli kabisa, nyumba ilikuwa inawaka moto kwa maneno. Kila kitu kwa Martini kilikuwa kinazidi kuvurugika. Alikuwa anahisi ni kama vile dunia kaibeba kichwani mwake. Ingawa Kwai alikuwa rafiki yake, lakini kwa upande mwingine alikuwa bosi wake. Akampigia simu na kumwelezea changamoto ambayo ilikuwa imemsibu. Kwa maana hiyo aliomba ruhusa kwa siku hiyo moja tu ili kusudi aweke mambo yake sawa nyumbani. Haina shida kabisa Martini. Mimi niko kwa watu wa mapato TRA huku, nikitoka nitakupigia simu. Alikuwa anazungumza vile Kwai kutoka upande wa pili wa simu. Simu ilikatwa na kumwacha Martini akiwa katika dimbwi zito la mawazo. Dakika moja baadaye mtoto alianza kulia kwa sauti. Hakujua kabisa ni kitu gani afanye. Alichowaza pale Martini ilikuwa ni kumtafuta Monica hewani ili kusudi kujua ni kwa nini alikuwa ameamua kufanya mambo kama hayo ya kinyama. Barua yangu nafikiri kwamba umeiona vizuri kabisa Martini, sio? Niko katika mahusiano serious kwa sasa. Mume wangu anasema kwamba hataki kabisa kulea mkojo wa mwanaume mwenzake. Kwa hivyo habari unayo. Lakini Monica, tambua kabisa kwamba mtoto bado ni mdogo sana, utajua mwenyewe. Mimi sijali kabisa Martini, na kutakia maisha mema na malezi mema pia. Alikuwa anazungumza pale Monica kutoka upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa. Na ni kweli kabisa haukuwa ni utani msikilizaji. Ilikuwa ni kweli kabisa wala sio ndoto. Martini alikuwa ametelekeziwa mtoto mchanga kabisa. Hakujua kabisa atafanya kitu gani. Lakini kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya kuanzia hapo ilikuwa ni kumtunza tu mtoto. Bado alikuwa anahisi kama alikuwa amelaaniwa ama pengine alikuwa na mikosi, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanamtokea na tena kwa mfululizo kama hivi yalimfanya aamini kabisa kwamba alikuwa na mikosi. Martini aliendelea tu kuzunguka huko na kule, na huku alikuwa anambembeleza mtoto anyamaze, lakini kelele zilizidi. Mwisho wa siku aliamua kwenda dukani na kununua maziwa, ambapo alielekezwa namna ya kufanya, na alivyompatia mtoto akatulia na kupata usingizi pale pale. Majira ya saa 10 za jioni wingu lilianza kuwa zito. Kulikuwa kuna dalili zote kwamba mvua itanyesha siku ya leo. Kutokana na uchovu ambao alikuwa nao ukichanganya na hali ya hewa, Martini akajikuta alikuwa amelala juu ya kochi fofofo. Alikuja kukurupuka majira ya saa 2 za usiku na mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha, na kilichomshtua zaidi ilikuwa ni mlango kufunguliwa.
Rahima alikuwa anaingia ndani na huku alikuwa amelowana chapa chapa. Martini, hicho kifaranga chako bado kipo ama umeshakiondoa? Rahima alikuwa anauliza pale swali bila kuwa hata na salamu. Lakini hakuna cha lakini Martini. Sitaki kabisa kumwona huyo mtoto. Mlete hapa. Alikuwa anazungumza vile Rahima, na ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alimchukua mtoto kinguvu kutoka kwa Martini na kisha akafungua mlango. Usingeweza kabisa kuamini kwa hiki ambacho Rahima alikuwa amefanya, kwa sababu bila kujali mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha nje, Rahima akamtupa mtoto kwenye maua. Hakujali chochote kile. Mara baada ya kumtupa akafunga mlango. Jambo hilo kusema kweli kabisa likamfanya Martini aumie moyo. Bado hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, na alivyotaka kusimama kwenda kumfuata mtoto nje, Rahima akamzuia. Rahima, niache tafadhali sana, sitaki kesi mimi. Martini alikuwa anazungumza pale huku akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepata hasira. Akamsukuma Rahima kando, ambapo alitoka nje na kisha kumkuta mtoto yuko katika maua, alikuwa analia na alikuwa ananyeshewa tu na mvua. Kusema ukweli kabisa, huo ulikuwa ni unyama ambao hata shetani huko kuzimu alikaa pembeni akiwa ameshikilia kichwa. Martini akamchukua mtoto, lakini alivyotaka kurejea naye ndani, mlango ulikuwa umeshafungwa na funguo. Mvua ilikuwa inazidi kunyesha tu na upepo ulikuwa unavuma kwa kasi. Martini alivyojaribu kumfunika mtoto na shati lake haikuwa rahisi, kwa sababu wote walikuwa wanazidi kuloana. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kutembea mpaka kwenye kibaraza, ambapo hapo kulikuwa na nafuu kidogo, ingawaje bado mvua ilikuwa inaendelea kupiga kwa kiasi cha kutosha. Martini alikuwa analia kwa uchungu kwa sababu bado hakuamini kabisa kama eti mke wake Rahima ndio alikuwa anafanya mambo kama hayo ambayo hata mnyama wa porini hawezi kabisa kuyafanya. Hakujua kabisa roho hiyo ya kishetani mwanamke huyu alikuwa ameitoa wapi. Hata hivyo aliendelea tu kumwomba Mungu wake ampatie hekima asije kufanya jambo la hatari akaishia kufungwa gerezani. Tukielekea tena upande wa pili kwa Victoria, kukombolewa kutoka katika nguvu za giza na kufufuliwa kutoka kwenye wafu pale hospitali ya taifa Muhimbili kulimfanya Vicky aamini kwamba kuna Mungu kweli. Kitendo cha Ezekieli mtumishi wa Mungu kushusha maombi akiwa hospitalini, ambapo ndipo shangazi yake alipotaka kumchukua tena, aliamini kabisa kwamba vita bado ilikuwa ni mbichi kabisa, na ndio maana kila wakati Vicky alikuwa anampigia simu Ezekieli kumsumbua, akimsihi kwamba aendelee kumwombea. Usijali kabisa katika hilo Vicky, lakini pia na wewe nakusihi sana uendelee kumwomba Mungu wako, kwa sababu uko katika majaribu makubwa sana. Ezekieli alikuwa anazungumza pale kwenye simu siku hiyo asubuhi, na ilikuwa ni mara baada ya Vicky kuamka na kumpigia simu. Mimi nataka kumtumikia Mungu wangu mtumishi. Sawa, usijali kabisa. Leo jioni tuonane. Haina shida kabisa mtumishi, mimi nitakutafuta. Alikuwa anazungumza pale Vicky. Vicky alikuwa anajiona kwamba kwa sasa amekuwa binadamu mpya kabisa. Mauzauza ambayo yalikuwa yanamsumbua katika maisha yake, aliamini kabisa kwamba siku moja yataisha, lakini sio rahisi hata kidogo. Ilikuwa ni lazima amrudie Mungu wake kwa miguu yake yote miwili, na sio awe amemrudia Mungu nusu nusu. Asubuhi ya siku hiyo, mara baada ya kupata kifungua kinywa, alitoka nje ambapo huko alinunua kitabu chenye maneno ya Mungu na kurejea tena chumbani, akaanza kukipitia pitia. Hakukaa sana, mzungu Katsi Bernard akaingia na kumwomba amsindikize sehemu, kitu ambacho Vicky hakuwa tayari nacho kabisa. Alimwambia alikuwa anahitaji kupumzika, kwa hivyo baadaye atakaporejea atamkuta. Una uhakika kweli unahitaji kupumzika zaidi? Ndiyo, Vicky alikuwa anajibu vile. Mzungu Katsi hakuwa na sababu ya kumlazimisha Vicky waelekee wote huko kwenye saiti ambako alikuwa anataka kwenda naye, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hali ya Vicky haikuwa ni nzuri kiafya. Kwa hivyo sasa kuhangaika naye juani kungesababisha matatizo mengine zaidi. Alichokifanya mzungu ilikuwa ni kumsogelea Vicky karibu na kumbusu juu ya paji lake la uso na kisha akamwaga. Kuwa makini. Alikuwa anazungumza pale mzungu Katsi na kisha kuondoka zake, Na huko nyuma alikuwa anamwacha Viki, alikuwa anatafakari vitu chungu mzima. Sasa alikuwa anajisikia kumkabidhi Mungu wake maisha yake yote ili kusudi amsaidie kupambana na wachawi. Na hiyo ndio alikuwa anaamini kabisa kwamba ingekuwa ni kinga yake sahihi kabisa. Mambo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwake. Alikumbuka siku aliyopata ajali akiwa anaelekea kufunga ndoa na kisha akatolewa msukule. Mambo yaliyoshangaza ni kuwakuta wasanii wakubwa na wanasiasa mbalimbali huko kuzimu. Moyo ulikuwa unamuuma sana Viki. Akatamani siku moja akawakomboe hao watu waliopo huko kwa wachawi, ingawa hakuwa anajua kabisa atatumia njia gani. Jioni ya siku hiyo ilikuwa ni kama walivyoahidiana. Mtumishi wa Mungu Ezekieli alimpigia simu Viki majira ya saa 10 kamili. Ndio natoka ofisini hapa, vipi wewe uko wapi? Niko posta hapa hotelini mtumishi. Sawa. Basi nakupitia hapo muda si mrefu. Sawa, nashukuru sana mtumishi. Alikuwa anajibu vile Viki. Kwa namna vile ambavyo Viki alikuwa na hamu ya kuonana na mtumishi Ezekieli, akajikuta alikuwa anajiandaa kwa haraka haraka, ambapo alivaa gauni la kitenge na kilemba kikubwa kichwani, akafunga mlango na kushuka ngazi, ambapo alielekezwa na mtumishi Ezekieli kwamba yuko kwenye gari aina ya Toyota Alphard. Mara baada ya kuliona huko nje akaingia. Katika vitu ambavyo vilimfanya mzungu Katz Bernard aone wivu, ilikuwa ni hilo tukio la kushuhudia Viki alikuwa anaingia ndani ya gari Toyota Alphard. Yeye mzungu ndio alikuwa anafika hapa ndani ya taxi na alikuwa anashuka. Lakini tukio hilo lilimfanya arudi ndani ya taxi na kumfanya dereva taxi adhani labda abiria wake alikuwa amesahau kitu. Fuata hili gari ambalo linaondoka hapa, sawa sawa. Mzungu Katz alikuwa anazungumza vile kwa kauli iliyojaa madaraka na utemi ndani yake. Macho yake yalikuwa yameshabadilika rangi tayari na kuwa mekundu. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana kana kwamba Viki alikuwa ni mkewe. Moja kwa moja alikuwa anaamini kabisa kwamba huyu jamaa mwenye Toyota Alphard labda pengine alikuwa ni mwanaume wake. Gari ilivyokata kona, mzungu Katz aliweza kumuona mwanaume akiwa ndani ya Toyota Alphard vizuri kabisa. Alikuwa mweupe, alikuwa amevaa suti nyeusi na tai iliyomkaa vizuri kabisa shingoni. Wivu ukampanda kwa kiwango cha lami kabisa. Huko ndani ya gari, Viki alifunguka kila kitu kwa mtumishi Ezekieli. Hakuacha kitu chochote kile nyuma. Akaelezea namna vile ambavyo alivyotolewa msukule na shangazi yake Mama Emi, na kisha baadaye akaokotwa akiwa porini huko Arusha. Kusema ukweli kabisa, huo ulikuwa ni mkasa uliomfanya mtumishi Ezekieli ashangae. Ingawa alimshukuru sana Mungu kwa kumleta Viki, na alikuwa anaamini kabisa kwamba Mungu alikuwa na makusudi yake kumletea mwanamke huyo mwenye matatizo. Walivyofika Mwenge walinyosha moja kwa moja mpaka walivyofika Afrikana, ambapo alikunja kushoto na kupandisha barabara ya lami ambayo hii imekwenda Salasala. Wakaopita mtaa wa kwanza wakaingia wa pili kulia, ambapo hapo njia kidogo ilikuwa na matope kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha. Gari ikakwama kidogo, tairi zikazunguka na kurusha tope za kutosha. Umbali wa mita kama 100 kulikuwa na nyumba kubwa ya ghorofa. Mtumishi Ezekieli alipaki nje ya nyumba hiyo na kuchukua simu, ambapo alionekana kutafuta namba fulani kisha kupiga. Naam, niko nje. Fungua geti. Alikuwa anazungumza vile mtumishi Ezekieli. Mara baada ya muda kidogo geti la matairi likaanza kusukumizwa na gari ikaingia ndani. Ilikuwa ni nyumba kubwa tu ya ghorofa mbili. Pembeni kulikuwa na bustani nzuri ya maua pamoja na magari mengine mawili yamepaki. Asante sana Mungu, tumefika salama kabisa. Karibu sana nyumbani kwangu, Victoria. Asante sana mtumishi. Alikuwa anajibu vile Viki. Wote walishuka kwenye gari na kisha kuingia mpaka ndani, ambapo huko walikaribishwa na ndugu waliofika kumpatia pongezi mke wake ambaye alikuwa amejaliwa kupata mtoto ambaye alikuwa anamtafuta kwa miaka mingi. Ezekieli aliingia chumbani ambapo huko alijimwagia maji na kunyosha mpaka sebuleni. Ujio wa Viki hapa nyumbani haukuwa ni wasiri kwa mke wake. Mkewe alikuwa anajua vizuri kabisa na aliambiwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata hivyo, mtumishi Ezekieli hakutaka kulifanya hilo jambo peke yake. Alitaka kuwashirikisha waamini wenzake pamoja na baadhi ya wachungaji wengine ili kusudi washushe maombi siku hiyo mpaka Viki awe huru kutoka kwenye kifungo cha uchawi. Katika siku ambayo kundi la wachawi lilikuwa limekasirika, basi ilikuwa ni siku hii ya leo.
Kwanza kabisa baadhi yao walivunjika mikono, wengine walivunjika miguu. Ni kitu ambacho kiliwatia hasira kiasi kwamba wakatamani kumsaka Viki popote alipo na kisha wamle nyama mzima mzima. Pigo ambalo walikuwa wamepigwa na mtumishi Ezekieli lilikuwa limewatia hasira kwa kiasi cha kutosha kabisa, na ilikuwa ni lazima tu wamfunze adabu. Na ndio maana wachawi walikuwa wamejipanga ili kusudi kumfuata usiku wa siku hiyo. Wachawi walifanya juu chini wakiamini kabisa kwamba hawawezi kushindwa hata kidogo. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba mtumishi Ezekieli alikuwa ni mtoto mdogo kabisa kwao, na hivyo ilikuwa ni swala la kujipanga, tu. Na ndio maana mpaka mzee Mgomba, mkuu wa wachawi mkoa wa Arusha, akaombwa ajazie jeshi lake. Siku hiyo majira ya saa 7 za usiku wachawi 50 walikusanyika, na huku walikuwa na ajenda mbili. Moja kabisa kwenda kupambana na mtumishi Ezekieli na kisha baadaye wamchukue Viki na kumla nyama. Usiku huo kwao walikuwa naamini kwamba ungekuwa ni wa ushindi mno. Kikao kilivunjwa saa 8 za usiku na kisha safari ya kwenda nyumbani kwa mtumishi Ezekieli kwa mapambano ilianza mara moja. Nyumba ya mtumishi Ezekieli wakati mwingine ilikuwa ni kama kanisa dogo, kwa sababu mara nyingi waumini mbalimbali walikuwa wanakusanyika wakisifu na kuomba hapa. Watu wengi walimshauri afungue kanisa na hilo akaliweka kichwani. Siku hiyo watumishi walifunga na kumwombea Viki na kumkabidhi mikononi mwa Mungu. Yalikuwa ni mambo ya namna yake kabisa, kwa sababu wachungaji mbalimbali walikuwepo. Mara kadhaa Victoria alikuwa anadondoka na kutapika vitu vya ajabu ajabu. Walikuwa wanazidi kumwomba Mungu tu wakiimba na kuabudu. Katika hali ya kushangaza, ghafla muumini mmoja akadondoka chini na kuanza kutoa mapovu. Mshtuko huo ulimfanya mtumishi Ezekieli aelewe nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa tayari ameanzisha vita na ulimwengu wa nguvu za giza. Haukuwa ni utani. Kundi la wachawi wapatao 50 tayari walikuwa angani wanataka kutua juu ya bati katika nyumba hii, lakini walikuwa wanashindwa kwa sababu walikuwa wanaona kuna moto ulikuwa unawaka. Hata hivyo, muumini mmoja ambaye alikuwa na imani kidogo ndio alidondoka chini. Vita ilikuwa imeshaanza. Mtumishi Ezekieli alikuwa anamuomba tu Mungu wake muda wote, na wachawi ambao walikuwa juu ya bati walianza kurusha makombola na kuwadondosha waumini wawili ambao hao imani yao ilikuwa ni haba. Ezekieli hakuyumbishwa hata kidogo. Aliendelea tu kumwomba Mungu wake mpaka baadaye akaanza kunena kwa lugha. Mzungu Kat Bernardi ambaye alikuwa nje anataka kuingia ndani akaishiwa nguvu kabisa pale pale na kujikuta alikuwa anadondoka chini kama mzigo. Mambo yakaanza kuwa mabaya kwa wachawi. Kila kitu kilikuwa ni moto kwao. Wakaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine kama maembe kwenye miti. Mambo yalikuwa yanatisha sana msikilizaji, kwa sababu wachawi wote 50 walidondoka chini, wengine walikuwa wanadondoka na huku wakiwa uchi wa mnyama. Viki alikuwa analia machozi ya kwikwi mara baada ya kumwona shangazi yake Mama Amy yuko chini. Alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye ndio alikuwa amefuatwa na hawa wachawi. Aliendelea tu kumwomba Mungu wake na huku alikuwa anashukuru kwa muujiza uliokuwa unatendeka mbele ya macho yake. Ni wazi kabisa kwamba vita dhidi yake ilikuwa ni kubwa mno. Viki alianza kujihisi kwamba ni mwepesi sasa, na kuna hali ambayo alikuwa anahisi katika mwili wake ambayo ilikuwa ni tofauti kabisa na mwanzo. Alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mtu mpya kabisa, na alikuwa anajua na kwamba Mungu yu ndani yake. Ezekieli alimchukua Viki mpaka sebuleni ambapo huko alipewa maji ya kunywa, na kisha mara baada ya hapo akala chakula cha usiku. Walimshukuru sana Mungu kwa muujiza uliotokea. Shangazi Mama Amy na washauri zake wote bado walikuwa nje ya nyumba ya Ezekieli. Wote walikuwa wameduaa tu na walikuwa wanatazama huku na kule kama vibwengo. Walikuwa hawazungumzi kabisa, wala walikuwa hawafanyi chochote. Na mbaya zaidi ni kwamba mmoja kati ya watu waliokuwa kwenye hilo kundi la wachawi alikuwa ni mama yake mzazi na Ezekieli. Moyo wake Ezekieli ulikuwa na muuma sana. Hakujua kabisa ni kwa nini mama yake mzazi wa kumzaa kabisa alikuwa anashiriki mambo hayo mabaya ya kishirikina. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana kwake na kwa mke wake Irene pia, ambaye kwa muda wote alikuwa analia machozi. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka mauzauza yaliyokuwa yamemtokea kule hospitalini pia wakati anajifungua. Mbali na hapo, alikumbuka namna vile ambavyo mama huyu alikuwa anapiga vita mtoto wake amwache, kisa tu alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Machozi ya uchungu yalikuwa yanamtoka muda wote, lakini hayo yote alimwachia Mungu tu, kwa sababu alikuwa amemwonyesha mbaya wake mapema.
Usiku huo mzima waliutumia kukesha kuomba, na huku walikuwa wanakemea roho za uchawi ambazo zilikuwepo pale nyumbani kwao. Mke wangu, naomba umsamehe sana mama yangu. Ezekieli alifuata mke wake chumbani. Hali aliyomuona nayo ilikuwa inamuogopesha sana. Simanzi ambazo alikuwa nazo mke wake Irene zilimfanya Ezekieli apate kibarua cha kwanza kumtuliza. Na ukizingatia kwamba mke wake alikuwa na mtoto mchanga kabisa ambaye alikuwa ananyonya, kwa hivyo sasa akiwa katika mawazo kama hivyo aliamini kwamba maziwa hayataweza kutoka. Usijali kabisa mume wangu, mimi nimeshasahau yote na kusamehe pia. Lakini pia nashukuru sana kwa kipindi ambacho tumepitia, kwa sababu naweza kusema kwamba umekuwa mstari wa mbele kabisa kunitetea hata mbele ya ndugu zako ambao walikuwa wananikataa. Sina zawadi yoyote ya kukupatia mume wangu, lakini nakuahidi katika maisha yangu yote nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu. Alikuwa anazungumza mbele Irene kwa hisia kubwa, na huku alikuwa anajikanza asilie. Lakini sasa alikuwa anashindwa. Machozi yalikuwa yanamtoka muda wote tu, lakini yote aliyemwachia Mungu wake, na alikuwa anaamini kabisa kwamba mateso aliyopitia na masimango ya ndugu ambayo alikuwa ameyapitia kwa kushindwa kuzaa yalikuwa yamebaki kama historia tu. Asubuhi ya siku iliyofuata walipata kifungua kinywa. Viki alimwomba Mungu wake na kisha kuanza kula. Wachawi wote waliahidi kumrudia Mungu wao isipokuwa shangazi mama Emi, ambaye katika moyo wake bado alikuwa anamtizama Viki kwa macho yaliyojaa chuki za wazi kabisa. Na ndio maana siku hiyo hiyo jioni alikuwa anataka kupanda basi na kurejea nyumbani kwake Arusha. Lakini sasa hivi hautaweza kabisa kupata mabasi mamangu. Irene mke wa Ezekieli alikuwa anazungumza bali kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Usijali kabisa mwanangu, lazima nirejee Arusha, hata fuso tu nitapanda. Basi ngoja kwanza nizungumze na mume wangu kama ataweza kukupeleka. Hapana, usimsumbue, nitaenda tu mwenyewe, haina haja ya kuzungumza naye. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Irene hakuwa na jinsi. Kwa upendo wa hali ya juu kabisa akaingia chumbani kwake na kisha kutoka na pesa shilingi 50,000, akiamini kabisa kwamba hiyo ingemsaidia shangazi akiwa njiani safarini. Hatimaye shangazi mama Emi aliondoka, lakini moyo wake ulikuwa unawaka moto sio kidogo. Alijiapiza kabisa kwamba hata kama itamlazimu kwenda nchini Nigeria ili kusudi akanunua uchawi, basi atafanya hivyo, kwa sababu hawezi kabisa kushindwa vita na watoto wadogo kama hao. Kwa upande wake Viki ni kweli kabisa haikuwa ni utani. Alikuwa amemrudia Mungu na kila wakati alikuwa anasali, na mara nyingi alikuwa anaonekana ameshika kitabu cha dini akiwa anasoma vifungu mbalimbali na maandiko, akijaribu kujifunza historia za manabii wa kale. Viki alikuwa anaamini hiyo ndiyo kinga pekee na ngao ya adui shetani. Hata hivyo, mzungu Kati Bernard alijaribu kumweka sawa Viki. Alitumia kila mbinu kumpeleka sehemu mbalimbali nzuri ili kusudi kumweka sawa kiakili. Siku moja wakiwa katika fukwe za bahari ya Hindi wanapata chakula cha usiku, mzungu Katsi alihisi kitu cha ajabu kwelikweli ndani ya moyo wake. Alikuwa anamtazama Viki kwa macho fulani ya kumtamani. Alijaribu sana kuizuia hali hiyo, lakini alikuwa anashindwa. Viki alikuwa ni mrembo kweli kweli. Pua yake ndogo iliyojichonga kama msumari ilikuwa inapendezesha uso wake. Mashavu yake manene kiasi na macho ya kusinzia, vyote vilikuwa vinamfanya mzungu Katsi apagawe. Siku hiyo ndiyo alikuwa anaamini kabisa kwamba kumbe Afrika kuna wanawake wazuri. Rangi ya maji ya kunde, yani chokoleti, ilikuwa inazidi kuunyanyasa mtima wake mzungu Katsi. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Nilikufa Nikafufuka. Mimi naitwa Felix